Kuna roho ako pale, maana ndio anawaza. Roho si anawaza, yes.
Yaani kama anapowaza hizo picha zinakuwa downloaded kwenye akili yake, sasa zitajirudia.
Yeah. Sitajirudia tu akilala.
Yeah.
So hiyo si big issue. Ni kama lazima unakuwa unaona ndoto zilikuwa zinakuja, unaachwa na unyakuzi.
Maana umecreate.
Maana umecreate hizo picha, yani wakati ambapo unanakuliwa unaachwa. Sasa unaona obvious unaachwa. Maana imekuja kwa akili na maana ulondiwa.
Fanya shughuli.
Eh?
Ukifanya shughuli moja kwa muda mrefu, uko more likely kuiota usiku.
Yeah. Good. Shughuli moja kwa akili kuna more likely high possibility ya kuweza kuiota.
Ndio sababu Paulo anahimiza watu kuwa na kusoma neno sana ili waone waote mambo ya neno tu.
Good. Waote mambo ya neno tu, yaani ukuwe downloaded katika truth.
Yeah.
So the moment that unaota, hata kama ndoto itakuja, utaota ndoto katika kweli za neno, za kile ambacho umejilisha na umejikita ndani yake. Hallelujah.
Afadhali ukae kwenye neno, tafakari neno.
Good.
Nikienda kulala naona nahubiria mkutano mkubwa wa watu, naona watu wanaokoka, naona watu wanapona. Hiyo
Yaani ota ukiwa umefikia viongozi ukiwahubiria. Maana hiyo ndio, by the kama hiyo ndio kitu tutakuwa una download kila siku, kila siku, kila siku. Naona kwamba ninahubiria, yaani na address a big crowd of the people. Ifikie mahali uone hata unahubiria hata rais. Hiyo itakuwa sawa. Sasa jikita hapo.
Labda niongezee hivi, ile kweli ya kwamba umeota haina maana ya kwamba itafanyika hivyo. Lazima kuwe na personal efforts, lazima kuwe na mtu mwenyewe ahusike. Kwa mfano, mtu amelala ameota akiwa tajiri sana, kuna labda yako nayo mawazo. Kwa hiyo akiamka asitegemee kwamba kuna siku moja ataamka tena akute akiwa tajiri.
Hakuna tajiri.
Lazima afanye kazi kwa bidii na akuwe focused na kile kenye anakifanya ili akuje afanikiwe. Sawa kwa nini pia kwa ndoto, labda umeota unaponya wagonjwa. So hiyo usiamke uongojee kuna siku fulani Mungu atakusukuma uende uponye watu wagonjwa. Kwa sababu umelala ukaota ukiponya watu wagonjwa, amka enda tafuta mgonjwa, anza kumwekelea mkono ukiwaponya ukisonga mbele.
We expose sasa, yani uidhihirishe sasa katika unlock, we unlock because imelokiwa. So ukitaka unlock sasa, utafute mgonjwa umwombee. So nimesema hiyo nilikuwa nasema kwamba the more truth you discover in Christ, the more knowledge you install in you, and the more work out these treasures in you. You are entirely spiritual. You are entirely spiritual. Period. You are entirely. That is the thing you need to know. You are entirely spiritual. Nothing else. Period. You are entirely spiritual. Therefore, nimesema hiyo you are entirely spiritual. Naweza weka hata comma, full stop, sorry, not comma. Then I say, proceed and say, therefore, spirituality, you are complete. Therefore, spirituality, you are complete. But when it comes to knowing of this truth, you are incomplete. Si kama inaingia sasa nimesema therefore, comma, therefore, spirituality, you are complete, comma. Therefore, comma, spirituality, you are complete, comma. But when it comes to knowing of this truth, comma, you are incomplete. But when it comes to knowing of this truth, comma, you are incomplete. When it comes to knowing of this truth, you are incomplete. Nasema hivi, na tuweke hivi. Hivyo basi, wewe katika roho umekamilika. Lakini inapokuja kwa masuala ya kujua ukweli huu, wewe haujakamilika. Mpaka ile siku utakubali kujitiisha katika kweli za hiyo neno, uelewe hiyo kweli. So you are When it comes to knowing of this truth, you are incomplete. But spirituality, you are complete. In fact, hata kama ukuji kanisani, miaka nenda miaka rudi, you are complete in spirit. But when it comes to know this truth, when it comes in the side of discovering this truth of you, of your status, ya asili yako, wewe haujakamilika. Haleluya. Sasa kukamilisha huku ni wewe bidii yako. Kukamilisha ukweli, kujua ukweli huu ni juhudi zako. Lakini katika roho umekamilika. Lakini inapokuja kudiscover, when it comes to knowing this truth, it is depend on you. It depend on you. Hallelujah. The bidii utaweka. Nikakuwa na mtu aliniambia kwamba aliona sijui na alikutana na mtu mahali alikuwa anafanya kazi, akaanza kumwambia huyu sijui nini mambo ambayo anapitia, anahitaji atoe sadaka. So akaniambia mimi hiyo kitu inanisumbua sana. Nikamwambia kwa nini nimekusumbua? Kama kabisa wewe umeitwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini uniitishe pesa ili uniombee? Nikamwambia kile ambacho kinakusumbua ni kwa sababu wewe hakuna kitu ndani yako. Kama umeshaelewa, huyo mtu kitu ya kwanza hawezi kukuambia vitu kama hizo. Maana alipokuambia lazima utoe, ulitoa. Akaniambia sikuwa naye.
Sio ungekuwa
Kwa hivyo kama ungekuwa naye ungefanya nini? Sasa shida ni nani? Shida ni wewe, maana umekataa kudiscover, yani kujitiisha katika kweli za neno. Nikamwambia kama unataka, by the way, watu si wabaya. Hao watu wametake advantage of you because hujui. Itakuwaje mimi yule mtoto anitume niende kwa mama yake kumwambia kitu? I will take advantage of him, nimwambie kwamba kama nitaenda kwa mama yako utake 1000, nikiendea hiyo 1000 utanipea 500. Kama si hivyo siuende wewe mwenyewe. Anji unaogopa mama yako ama mzazi wako, unasema aidhuru tu tutangawa. Enda tu mwambie. So wametake advantage ya wewe kukosa ukweli huu.
watu wamekubali kutanganywa.
Yeye wamekubali kudanganywa na wakadanganyika. So mimi sina shida kabisa na yule ambaye anadanganya, maana kama umedanganywa umesikia ukweli ukaukataa. Mfano kama wale, na nikamwambia unisikize vizuri na unisikize kabisa, mtu yoyote, anybody that have ever tasted the truth in this place, aki aende wapi, miaka nenda miaka rudi, either atakuja atarudi ama akae kwa nyumba. Ataenda yes, anaenda kanisani leo hii mfano.
Ama hata akienda mahali akose hii kweli, atakuwa amekubali kuchanganywa kwa kichwa chake akikaa pale.
Yes. Juu unakuta mfano mtu ametoka hapa amesikia hizi kweli, akaenda akaambiwa, njoo, kwa nini mnasumbuana mke wako? Unajua ni kwa nini? Tafuta sadaka nikuonyeshe. Unajua atatumia maandiko. Lakini my friend, kusumbuana na ndoa ni kawaida. Ni mambo yanainuka.
Mambo ya kawaida.
Mimi sijakosea kwamba eti tuunlock na sadaka. Lakini kwa sababu umekubali kudanganywa. Kudanganywa. That's what I'm happy for those who have already tasted the truth in this place na wakaenda mahali kwingine.
Amen.
I'm happy wherever they are. They are not comfortable. Believe me or not. Haki ya nani? Hawako comfortable. So kile ambacho kinawasumbua, they are blind. They are blind tu, wanaona hata nitarudi aje, wataona kama nimekosa hata. My friend, hatutakuona vibaya, maana tumejua umekosa. Ukweli kuja tu discover ukweli zaidi. Hatuna shida na wewe. Wewe kaa huko tu ukiona tu kama tunaumia, sisi hatuumii. Wewe ndio unaumia. Maana kitu cha kwanza unaenda kutoleshwa vitu ambao huko unatoa hapa. Unaenda kudanganywa, madanganyo huko unapata. Kwa hiyo nani anaumia?
Naenda kufunjiwa laana.
Unaenda kuvunjiwa laana ambazo hukuwa nazo, wamekucreatia laana ambazo hukuwa unaona, wamekufanya kuwa mateka ambao ulikuwa huru.
Unaenda kuombea wokovu kila mara, kila mara ukitubu.
Unaenda kuombea wokovu ambao ulikuwa wa milele, sasa umekuwa wa siku ama umekuwa wa muda fulani. So wewe ndio unaumia. Lakini sasa mimi nakusihi, wewe kuja tena ambao ulikuwa unapata milele, upate milele, achana ule wa siku.
Haleluya. Hey.
Glory.
Unajua hata gari, ukipanda gari moja kutoka hapa mpaka Western utalipa cheap, lakini ukipanda gari moja unaenda unashukia Naivasha, Tena unachukua gari lingine, unaenda unashukia kwingine, tena unachukua lingine, litakuwa expensive.
Yeah, connection.
So kila kanisa lina mchungaji. Sasa wewe unakuta watu wameprepare mchungaji yao, lazima utatoa pesa ulipe huyo mchungaji ndio akutabirie kile wewe unataka.
Lazima utagharamika.
Na kama hutaki, kaa mahali ambapo huko utulie.
Tulia tu ama urudi jameni. Hatuna shida. Lakini si kwamba juu ulienda hakuna kitu ambacho tumepungukiwa. Lakini kile tunaomba ni kwamba wewe kuja at least ufaidike. Si kwamba tunakuita eti kwamba kuna mahali kulilala. Ni wewe ulilala, maana wewe ndio ulikosa. Si sisi. Maana in fact ulipoenda ama unapoenda, unataka kuniambia tumeacha. Tumeacha kusema. So kumaanisha si wewe ulikuwa unafanya tuseme nini? Tuseme.
Tunasema zaidi ya vile.
Kwa hiyo tunasema zaidi by the way, maana tunazidi kujitiisha katika hiyo kweli. So we are being exploded. Unaona hiyo reaction ya potassium na water, cold water. Wale walisoma chemistry, kemia. Sio kuna sodium inakuwa si kidogo tu, lakini iko na reaction ya kawaida. Lakini inapokuja kwa potassium, I think ndio hiyo inakuwa explosion. Ina explode. Yaani haiwezi stahimili. So sisi hatuwezi stahimili ukweli huu. We are exploding. Hallelujah. We are now being exploded by saying the truth. So si wewe ulipoenda utatukuta zaidi. Na ikisindi utatupata hapo ulienda. Ukuje tukuchambulia hapo tena. Kaa hapo tu. So nimesema yote. So all you need to pursue right now is knowledge of this truth. Because without it you can't walk in your identity. Hapo ndio tunamalizia kwamba nikisema hivi. Sema therefore spirituality you are complete, but when it comes to knowing of this truth you are incomplete. So all you need to pursue, all you need to pursue is not the spirituality. All you need to pursue right now as a believer, all you need to pursue right now is the knowledge of this truth. Because without it, without what? The truth, this truth, you can't walk in your identity. Hallelujah. Without this truth, you can't walk in your identity. I'm saying, so all you need to pursue right now, all you need to pursue right now is the knowledge of this truth. All you need to pursue right now is knowledge of this truth, because without it, you can't walk in your identity. Praise God. It's always that you need. That is what you are supposed not to be pursuing. Knowing this truth is what you are supposed to be pursuing right now, wherever you are as a believer. Hallelujah. Wherever you are, you are not supposed to be pursuing about the spirituality, about increasing the spiritual, about whatever. No, what you are supposed now to be pursuing right now is knowing this truth. Because without this truth, that is why you are being deceived each and every now. Hallelujah. Each and every day unakuwa deceived, unadanganyika, unadanganywa, unawekwa katika mateka, unawekwa katika utumwa, kwa sababu you are not pursuing the truth that you are supposed to be pursuing. Yani you are pursuing the lies, you are pursuing madanganyiko, you are pursuing the deceived. Yani badala ya upursue kile ambacho kinafanya utembea kama wewe, unapursue kitu kingine. Unaenda unaambiwa kwamba unaona saa hii wewe pale ambapo unaelekea unaenda ni kama wokovu wako any time unaweza potea. Yaani umedidimia. Yaani mambo ambayo unapewa hayakuhusu. But unajua ukuja kuniambia mambo jinsi ambavyo rapture itatendeka, unyakuzi utatendeka, vile ambavyo watu watanyakuliwa wengine waachwe, hiyo hainihusu. Ndio ukaambia mwenye inahusu, my friend, unanikosea heshima. But mimi hiyo hainihusu, usikuja kuniambia tafadhali. Unaona? Ni kama mtu amepata kwamba anataka kuaddress wachawi, kuhusu wachawi waache uchawi, alafu unakuja kuniambia unanikosea heshima. Mimi hainihusu by the way. Enda kwa mchawi umwambie yeye mwenyewe ili aache uchawi, ajue madhara ya uchawi. Sasa mimi unakuja kuniambia madhara ya uchawi ndio nini? Na mimi si mchawi. You A good message, but you are giving or you are addressing the wrong audience. Hallelujah. You might have a good message, but you give it to the wrong audience. So mtu kuja kuniambia kwamba vile ambavyo watu wanaweza poteza wokovu, unanikosea heshima, hainihusu. Maana mimi najua wokovu wangu haupotei, uzima wangu ni wa milele. So without that, by the way, that is what you are supposed not to pursue. Only that, only the knowledge of this truth. Because without this truth, because without, usipofikia level ya kuelewa ukweli huu, hauwezi ukatembea in your identity. Hallelujah.
Amen.
Hauwezi ukatembea katika asili yako. Hauwezi ukatembea katika wewe ni nani. Hauwezi kutembea jinsi ambavyo ulivyo kama utakuwa na ukweli huu. Maana kila wakati utakuwa unaona wewe umekosea. Kila wakati utakuwa unaona kwamba Mungu anakuacha. Kila wakati utakuwa unaona kwamba mimi sifai. Utakuwa maana hujapata huu ukweli. Lakini wakati ambapo utakaa katika ukweli hii na uelewe ukweli huu na udiscover more truth in you, you will walk confidently, majestically in your identity. Hallelujah.
Amen.
That's what you need to pursue right now. Hallelujah.
Amen.
Because of that, tunafikia pale na I hope hiyo somo kama imefika mwisho. Sasa kama wewe hujafuatilia, sijui imekupita hivyo, tafuta huko mbele, iko huko, uko na bahati. Hallelujah.
Amen.
Tusimame kwa mikono. Naweza malizia pale.